Hi guys, sasa ni hivi, siku ile baada ya Captain Tesha kufanya ile press na kuongea vile, kilichofuata ni kwamba jeshi lilienda kumchukua kutoka kwenye kikosi chake cha shule ya anga SAC, waenda kumchukua na kumpeleka makao makuu ya jeshi Dodoma. Toka siku ile mpaka leo yuko makao makuu ya jeshi, wanaendelea kuhojiana naye. Hawajamchukulia hatua zozote, hajatolewa jeshini, he is still an active member. Captain Tesha bado yuko active kwenye military Tanzania. Hawajamtesa, hawajamteka, hawajamuua, wanafanya naye mahojiano, na mahojiano hayo yanafanyika almost every day na yanaongozwa na CDF mwenyewe, yanaongozwa na Mkunda mwenyewe maongezi hayo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawamchukulii yule hatua haraka au something like that. Tatizo ni kwamba yule Captain Tesha kabla hajafanya ile press, bwana, kumbe alishakaa mkutano na makapteni wa vikosi vingi, walishakaa mkutano wakakubaliana, ndio yule Captain Tesha kuja kuongea. Sasa wanachoogopa kumuua yule au kumdhuru au kumchukulia hatua zozote ni kwamba italeta uasi kwa wale watu waliokuwa nyuma yake. Ndio maana mpaka sasa hivi bado Captain Tesha yupo, wameshindwa hata kumtoa ndani ya jeshi kwa sababu support iliyokuwa nyuma ya Captain Tesha ni kubwa. Kama nilivyowaambia, alikaa na makapteni wengine wa vikosi vingine. Kwa hiyo ni vikosi vingi tayari viko nyuma ya wananchi, vikosi ni vingi. Kwa hiyo mnavyomjua Samia ni low IQ, ni zero brain, ni form 4 failure, standard 7 failure, hajawahi kupasi shule, kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo Samia alitaka yule Captain Tesha apotezwe, yani apotezwe, atekwe, yani apotee ili ilete uoga kwa wengine. Kina Mkunda wakamwambia, ise, hii issue sio hivyo, hii issue lazima tuende nayo taratibu, la sivyo uasi unatokea kesho. Kwa hiyo inabidi tuende naye huyu taratibu, yani sio mtu wa kumfanyia ushenzi wowote huyu, la sivyo uasi unatokea. Ndio hicho kinachofanya Captain Tesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo. So anyway, nilikuwa nataka kurudia ile warning niliyotoa kwa wanajeshi wetu wa bara. Tunaomba, nawaomba muwe makini tarehe 29. Muwe makini na mipaka ya bara. Yaani sio tu tarehe 29, even before tarehe 29, muwe makini na mipaka ya bara kwamba kusiwe na wanajeshi wowote wa kutoka Zanzibar au polisi kutoka Zanzibar, kwa sababu Kimama amesha realize kwamba nyinyi wanajeshi na polisi hamtoua ndugu zenu. Hiyo ameshaambiwa, hamtoua ndugu zenu. Sasa anafikiria njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kujua atafikiria kitu gani. Kwa hiyo tunaomba jeshi muwe on the lookout kwamba tarehe 29 Watanzania watadili na polisi wa bara tu na sio outside forces. Anyway, yeah, Watanzania, kingine cha mwisho, Watanzania, hii tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia. Maana kuna wengine wachache wenu nimeona kama vile mnaanza kuvunjika moyo, sio mnaanza kuwa wanyonge. I say, hii haina kutia huruma. Hii haina unyonge, haina. Hapa kuna mawili tu. Tarehe 29 tunakomboa nchi au wanatuua. Wataamua wao. Lakini haina kutia unyonge, haina kupoa. Okay. Tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia ndugu yangu, tunashinda. I wish you guys mngejua how close we are to winning. We are winning. Hakuna mtu ambaye hawin akiwa nyuma yuko na jeshi. Hakuna anaye lose ndugu yangu. Tuna win Samia, tunamuondoa tarehe 29. Let's just stay focused. Stay focused, tuachane na madrama ya wasanii, sijui ma challenge, sijui maushenzi yao yote, sijui wameachana. Tuachane na huo upumbavu wao. Stay focused.
Yes. Yeah. Habari za wakati huu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Captain Tesha, afisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kikosi cha SAKI, kwa maana kwamba ni shule ya anga ya kijeshi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunipa uhai na afya mpaka muda huu ambapo nazungumza nanyi Watanzania wenzangu, nikiwa na maumivu makubwa sana moyoni juu ya haya yanaendelea katika nchi yetu. Nimejaribu kutafakari sana mpaka muda mwingine kufikia kumshirikisha Mungu kwamba nikiwa naiona hatari kubwa sana ambayo ipo mbele yetu kama Taifa. Haikuwa rahisi hata kidogo kwangu mpaka leo hii Watanzania kuniona nikiwa mbele yenu naongea haya mambo, haikuwa rahisi kwa sababu nazijua taratibu zetu za kijeshi jinsi zilivyokuwa ngumu, hasa kwa mambo kama haya. Haikuwa rahisi hata kidogo kutafakari mpaka kuamua kufanya hiki. Kwa maana hiyo sasa, nikiwa naifahamu hatari hiyo iliyopo mbele yangu juu ya hichi ninachokifanya kwenye utaratibu wetu, desturi zetu, pia katika mambo mengine, sitojali hizo hatari kwa namna yoyote. Sitomuogopa mtu yoyote, ila heshima kwa wakuu wangu itabaki pale pale. Hivyo basi, nimeweza kuandika barua kwenda kwa wakuu wangu wa kazi, kwa maana kwamba CDF na wengine, kuwaeleza kwamba siridhishwi kabisa kwa yanayoendelea nchini na naiona hatari kubwa sana sana katika taifa letu. Hivyo basi ni vema kama jeshi kuchukua hatua haraka sana kabla hatujachelewa, kwa kuwa imani pekee iliyobaki kwa Watanzania ni jeshi lao, japo muda mwingine wanasiasa wanajaribu kuliingiza jeshi letu kwenye mambo ya siasa, kulitumia ili uweze kufanikisha mambo yao, lakini tumebaki kuwa imara na bado tunaendelea kuaminika na Watanzania. Hivyo basi, kwa kuona hilo na kuona hali ambayo ipo kwa sasa, sehemu pekee na imani pekee ya Watanzania ni kwenye jeshi lao. Hivyo nashauri jeshi letu liweze kuchukua nchi haraka sana, haraka sana, na kuweza kuweka mambo sawa kuliko kuendelea kulazimisha kwenda mbele, hasa katika hili swala la uchaguzi. Baada ya kufanya hivyo, liweze kuwasikiliza wananchi kwenye taarifa, kwa maana kwamba taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi ziweze kuwasikiliza na maoni yao, Wanasiasa wazalendo waweze kusikilizwa nao, wenye uchungu na taifa hili wapo, wanajulikana. Mfano kuna huyu mzee wetu mzuri kabisa huyu nani, Warioba, mzee mzuri sana huyu, na sijui kwa nini wanampuuza. Kuna huyu Humphrey Polepole, kuna mzee Butiku, Kuna majaji wazuri, mfano huyu Jaji Robert Makaramba na wengine wengi. Pia viongozi wa dini, makundi ya haki za binadamu, viongozi wastaafu wazalendo, kwa sababu kuna viongozi wastaafu wengine sio wazalendo. Wanaharakati wazalendo wanaoisaidia taifa kwa kuibua mambo mbalimbali, mfano mambo ya ufisadi, matumizi mabaya na madaraka, na kuibua mambo mengine ambayo yanaisaidia jamii kwa namna moja au nyingine kuweza kutatua kero mbalimbali za kijamii. Kama sasa tukipuuzia hili, basi tusije kuepuka lawama pindi mambo yatapokuwa mabaya. Yaani tusije kuepuka lawama kabisa kama tukipuuzia kufanya hivyo. Sasa nilikuwa naomba kabla tujaendelea mbele zaidi, nilikuwa naomba kuna jambo moja tujaribu kuliangalia hapa. I think linaweza kutupa mwanga mzuri kwa mambo mengine ambayo nitakayoelezea hapo mbele. Kuna kitu kimoja kinaitwa deep state. Deep state. Nitaenda direct. Deep state ni kundi la watu wenye ushawishi mkubwa ndani ya serikali au taasisi za dola ambazo wanafanya maamuzi za kushinikiza sera kwa siri bila kushirikisha au kutegemea ridhaa ya umma au viongozi walio madarakani kihalali. Mara nyingi kundi hili linaaminika kuwa linaendelea kushika madaraka hata serikali inavyobadili kupitia uchaguzi wa kidemokrasia. In short, ni serikali ndani ya serikali, au kwa jina lingine unaweza kuwaita ma remote controller. Ni serikali ambayo inafanya kazi nyuma ya pazia, na mara nyingi wanatumia ushawishi wa taasisi kama zifuatazo: jeshi, idara ya usalama, polisi, mahakama, wakurugenzi, ma CEO wa mabenki na taasisi za fedha, viongozi wakubwa wa kibiashara na matajiri wakubwa, media mfano TV, redio na magazeti, wasanii na watu mashuhuri, na muda mwingine wanaweza kutumika bila hata wao wenyewe kujijua kama wanatumika na hao deep state.
Sifa kuu za deep state hapa nitazielezea, zipo nne. Ya kwanza, hufanya kazi kwa siri au covert operation, na wanafanya kazi hivyo ili wasiweze kugundulika, kwa sababu wakigundulika inaweza kidogo ikawapa shida. Namba mbili, hawajibiki moja kwa moja kwa wananchi. Mara nyingi wanawatumia wanasiasa ambao wako upande wao. Kuna wanasiasa ambao wapo upande wa deep state, kwa hao ndio wanatumika moja kwa moja kufanya mambo yao serikalini. Hutumia taarifa za siri, propaganda au vitisho kudhibiti hali. Pindi mambo yao yanapoanza kujulikana na wananchi, mara nyingi wanatumia vitisho kwa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama, au wanaweza kutumia media.